وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ إِنْ خِفْتُمْ أَن يَفْتِنَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا ۚ إِنَّ الْكَافِرِينَ كَانُوا لَكُمْ عَدُوًّا مُّبِينًا.
Na mnaposafiri katika nchi si vibaya kwenu kama mkifupisha sala, iwapo mnachelea wasije wale waliokufuru wakakuleteni maudhi. Hakika makafiri ni maadui zenu walio wazi wazi.
وَإِذَا كُنتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُم مَّعَكَ وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ فَإِذَا سَجَدُوا فَلْيَكُونُوا مِن وَرَائِكُمْ وَلْتَأْتِ طَائِفَةٌ أُخْرَىٰ لَمْ يُصَلُّوا فَلْيُصَلُّوا مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا حِذْرَهُمْ وَأَسْلِحَتَهُمْ ۗ وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ تَغْفُلُونَ عَنْ أَسْلِحَتِكُمْ وَأَمْتِعَتِكُمْ فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُم مَّيْلَةً وَاحِدَةً ۚ وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ إِن كَانَ بِكُمْ أَذًى مِّن مَّطَرٍ أَوْ كُنتُم مَّرْضَىٰ أَن تَضَعُوا أَسْلِحَتَكُمْ وَخُذُوا حِذْرَكُمْ ۗ إِنَّ اللَّهَ أَعَدَّ لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُّهِينًا.
Na unapokuwa pamoja nao ukawasalisha, basi kundi moja miongoni mwao wasimame pamoja nawe na wachukue silaha zao. Na watakapomaliza sijida zao, basi na wende nyuma yenu, na lije kundi jingine ambalo halijasali, lisali pamoja nawe, nao wachukue hadhari yao na silaha zao. Waliokufuru wanapenda mghafilike na silaha zenu na vifaa vyenu, ili wakuvamieni mvamio wa mara moja. Wala si vibaya kwenu ikiwa mnaona udhia kwa sababu ya mvua au mkawa wagonjwa mkaziweka silaha zenu. Na chukueni hadhari yenu. Hakika Mwenyezi Mungu amewaandalia makafiri adhabu ya kudhalilisha.
فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَىٰ جُنُوبِكُمْ ۚ فَإِذَا اطْمَأْنَنتُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ ۚ إِنَّ الصَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَّوْقُوتًا.
Mkishasali basi mkumbukeni Mwenyezi Mungu mkisimama na mkikaa na mnapojinyosha kwa kulala. Na mtapotulia basi shikeni sala kama dasturi. Kwani hakika sala kwa waumini ni faradhi iliyowekewa nyakati maalum.
وَلَا تَهِنُوا فِي ابْتِغَاءِ الْقَوْمِ إِن تَكُونُوا تَأْلَمُونَ فَإِنَّهُمْ يَأْلَمُونَ كَمَا تَأْلَمُونَ وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ ۗ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا.
Wala msifanye ulegevu kuwafukuzia kaumu ya maadui. Ikiwa mnaumia, basi nao pia wanaumia kama mnavyoumia nyinyi. Nanyi mnataraji kwa Mwenyezi Mungu wasioyataraji wao. Na hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hikma.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Sala ni faridha isiyoepukika. Haiachiki sala kwa ajili ya safari, lakini hana dhambi anayefupisha sala safarini. Watokao kwenda safari wakihofia kuwa makafiri watawaletea ya kuwaudhi, wanaweza kufupisha sala. Sala za raka 4 zisaliwe raka 2. Kutahadhari na kuingiliwa na makafiri ni wajibu, kwani wao ni maadui na uadui wao uwazi. Ewe nabii muaminifu, ukiwa nao na sala ya jamaa inasaliwa, msisahau kutahadhari na maadui. Na hayo ni kuwagawa Waislamu makundi mawili. Moja lianze kusali kwa kukufuata wewe, na wakati huo la pili lisimame kwa hadhari na silaha likilinda vifaa. Ukisha nusu ya sala, kundi lililosali nawe liende nyuma yako, na lije jingine lisali nawe sala iliyobakia. Kisha litimize sehemu walioikosa. Na lile la kwanza lisali baki ya sala. Na hii huitwa lahika, yani iliyokutwa, na nyingine inaitwa masbuka, yani iliyotanguliwa, kwa kuwa inasaliwa mwanzo wa sala ya jamaa, na lahika inasaliwa mwisho wa sala ya jamaa. Mpango huu ni kwa sababu isikosekane sala, na kutahadhari na makafiri ambao wanapenda mghafilike na silaha zenu na vifaa vyenu wapate kukuvamieni kwa ghafla na wakumalizeni nanyi mmo katika sala. Vita na washirikina ni wajibu na havina ukomo, lakini hapana dhambi juu yenu kusita kwa ajili ya udhuru kama mvua au maradhi, juu ya kuwa lazima muwe na hadhari ya kudumu. Na hii ni adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa makafiri hapa duniani, na akhera amewaandalia adhabu na fedheha na udhalili. Lahik ni anayesali na imam mwanzo wa sala na akalazimika kusali iliyobaki peke yake. Na masbuq anayewahi sehemu ya mwisho ya sala ya jamaa, kisha akatimiza sehemu aliyoikosa peke yake. Na mkisha sala ya vita inayoitwa sala ya hofu, msisahau kumkumbuka Mwenyezi Mungu daima. Mkumbukeni nanyi mmesimama, mnapigana, mmekaa na mmelala. Kwani kumkumbuka Mwenyezi Mungu mtukufu kunatia nguvu nyoyo na kuzituliza. Hofu ikiondoka pakawa na utulivu, basi timizeni sala kwa ukamilifu, kwani sala imefaridhiwa juu ya waumini isaliwe kwa nyakati zake. Msilegee kuwafukuzia makafiri waliokwisha kukutangazieni vita na wanajaribu kukushambulieni kila pahala. Hakika vita havikosi maumivu. Ikiwa nyinyi waumini mmepata majeraha na mengineyo, na wao makafiri pia wameyapata machungu. Hitilafu yenu ni kuwa wao hawapigani haki wala hawataraji kitu kwa Mwenyezi Mungu. Na nyinyi mnataka haki na mnataraji radhi za Mwenyezi Mungu na neema za kudumu. Na Mwenyezi Mungu anavijua vitendo vyenu na vyao, naye ni mwenye hikma, anamlipa kila mtu kwa alitendalo.